Bana, unajua sasa hivi watoto wa Zari the Boss Lady wamekuwa wajanja sana, na unajua zamani Zari alikuwa ameshawazoesha watoto hawa kila weekend ikifika Jumamosi, Jumapili pale, basi moja kwa moja Zari atachukua watoto wake na wataenda sehemu mbalimbali, hotelini, watakula vizuri na baadaye jioni wanarudi nyumbani kwake. Lakini Zari akasema hapana, sasa hivi zile pesa ambazo huwa natumia hotelini na vitu kama hivyo, kwa nini nisitengeneze nyumbani kwangu kuwe eneo zuri kabisa? Hivyo mimi pamoja na familia yangu jioni pale tutatoka nje, tutakaa vizuri pale nje, tutakula vizuri mimi pamoja na watoto wangu, maisha yanaenda hivyo. Na moja kwa moja Zari leo hii anatuonesha namna ambavyo amedecorate eneo lake la nje. Hapana, ukitazama vizuri zamani hakukuwa hivi, lakini sasa hivi Zari ameweka viti vizuri kabisa pale nje, lakini pia ameweka meza na ameweka carpet la nyasi hapa nje, na utaona namna ambavyo Zari anaenjoy maisha vizuri kabisa yeye pamoja na familia yake. Unajua kwa maisha ya South Africa inasemekana kwamba vyakula vya hotelini ni gharama sana, hivyo pengine auti moja ya Zari inaweza ikamkosti hata 500,000, 200,000 na vitu kama hivyo. Sasa kwa 500,000 kila wiki, Zari amesema hapana, ni bora mambo haya yote sasa hivi yaishie nyumbani kwangu. E bana, hapo chini utaandika komenti yako na hisi maamuzi haya ya Zari kutengeneza eneo zuri kabisa pale nyumbani kwake kwa ajili ya kujitoa yeye pamoja na familia yake, kwa sababu anajua anaepusha vitu vingi sana huko nje. Na moja kwa moja Zari amesema hapa ndipo ambapo tutakuwa tuna enjoy mimi na familia yangu. Unajua Zari anapongezwa sana namna ambavyo anaishi yeye pamoja na watoto wake, lakini pia Zari ni moja kati ya mabilionea wa East Africa, na hii ni wazi kabisa anazidi kuinspire watu wengi sana ambao wanatamani lifestyle ya Zari na vitu kama hivyo. Basi hapo chini uta comment na utamshauri Zari kwamba unahisi ni vema kutoka out au ni vema maamuzi haya ambayo amechukua yeye pamoja na familia yake. Moja kwa moja usiku pale jioni wanatulia hapa, wanakula vizuri kabisa na siku inaisha hivyo. Basi angalia vizuri kabisa hii hapa video na moja kwa moja utaandika komenti yako kuhusiana na maamuzi haya ya Zari the Boss Lady. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.